الرحيم.
Siku ya leo ya tarehe 9 April, taasisi ya Bi Aisha Sururu Foundation imefanya mashindano ya Quran kwa wanafunzi waliohifadhi juzuu 3 mpaka 20. Mashindano hayo yamefanyika katika ukumbi wa City Garden Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mgeni rasmi wa mashindano hayo, diwani wa viti maalum jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Asha Johari, amempongeza mwenyekiti wa taasisi hiyo mwanamama Bi Aisha Sururu kwa hatua aliyoifikia.
Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza mwanamama Aisha Sururu Foundation ambaye kwa jina lake ndo linatumika kama taasisi. Yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mashindano haya yanasimama na yanakuwepo na yataendelea kuwepo. Lakini pia taasisi ya Aisha Sururu Foundation ina makubwa zaidi ya haya ambayo yanategemewa kufanyika, ikiwemo kujenga hospitali ya kina mama na kupata eneo kubwa la kufanya chuo cha kuwa hafidhul Qur'an. Hili jambo liko katika juhudi na bado linapiganiwa. Inshallah utakapokuwa tayari litazungumziwa. Lakini mashindano haya yamekuwa kwa muda wa miaka sasa 20 ambayo tunayaona kitaifa. Kabla ya hapo yalianza zaidi ya miaka 5 yakiwa yakifanyika katika maeneo madogo madogo kama Al-Haramaini, yamefanyika maeneo mengine Tambaza, yamefanyika wapi. Lakini baada sasa ya kuwa kwamba kuona kuna umuhimu wa kufanya hivi na vijana wale kuona kwamba wanajitokeza na kamati kuwawezesha vijana wale, imeamua kupanua zaidi, kuongeza mikoa. Sasa hivi tunafika Tanzania nzima, bara na visiwani. Ili tumshukuru Mungu, tuseme alhamdulillah, kwa sababu kwa wanawake au mwanamke, taasisi ya mwanamke kufikia hapa, tunasema alhamdulillah.
Naye mwandaaji wa mashindano hayo ya Bi Aisha Sururu Foundation, Bi Amina Ali Njechele, ametoa wito kwa wazazi juu ya kuwapeleka vijana wao katika madrasa ili wapate elimu ya Quran.
Kwanza ningependa kuambia wazazi wote, Qurani ni shifa, Qurani ni mwongozo, Qurani kitabu ambacho hakibadiliki. Hivyo mimi nawaomba sana wazazi wajitahidi kuwapeleka watoto wao madrasa, lakini kubwa kuna ugonjwa wa taifa ya kuto kuwathamini walimu wa madrasa. Tuwathamini kwa sababu wanakwenda kutujengea imani katika nyoyo zetu, katika watoto wetu, ili tupate kuwa na watoto wazuri, wasikivu na pia viongozi wa baadaye.
Nashukuru sana mama kwa muda wako.
Asante sana, shukran.
Kwa upande wa walimu wa madrasa pamoja na wanafunzi washiriki wa mashindano hayo, wameyapokea mashindano hayo na wameelezea changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo.
Kwanza changamoto ni kubwa sana, kadhalika vile vile na changamoto za kupatikana kwa wanafunzi ni ngumu sana kuwapata watoto, walimu kuwahifadhisha. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia juhudi mpaka ambayo kuwa iko nje ya uwezo wetu. Pengine mtoto anahitajika wakati huo ndiye akapumzike akalale, huwa bana wale watoto kutokana na kwamba kwanza mazingira ya kishuleni yanakuwa ni magumu kiupande wao. Kwa hiyo anakuja ule muda wa chuo ni ule muda wa kutoka. Kwa hiyo tunabana na kusema ya kwamba hiki kitabu ni lazima kisomwe kwa watoto wasomeshwe. Kwa hiyo huenda nao hivyo hivyo kadiri ya ile hali inavyoruhusu kiukweli. Lakini kiukweli tuna changamoto kubwa sana kutokana na kwamba watoto muda hawana wa kuja chuoni. Kwa hiyo mpaka watolewe mashuleni, wakishatolewa mashuleni wakoge nyumbani, wale ndio wanakuja chuoni. Na katika changamoto la kuhifadhisha nalo ni changamoto kubwa sana, ndio linalotukabili zaidi hili na gumu zaidi. Hata mtoto akipata juzuu 3 ama 1 ama 2, basi juhudi ya ziada imepatikana zaidi kinje ya muda hiyo. Kwa hiyo hilo ndio changamoto zaidi.
Qur'ani ni nuru, nuru ya viungo vyote, moyo, masikio, macho mpaka ngozi. Qur'ani vile vile ni nuru ya maisha. Qur'ani vile vile ndiyo muongozo wa maisha ya dunia na akhera. Na kwa ufupi kabisa, katika maisha ya jamii ya sasa ambayo imepotoka sana katika swala la maadili, nataka niwaambie kwamba vijana salama wa kiume na wa kike ni wale waliobeba Qur'ani. Hawa vijana wengine wote kwa kweli hali zao ni mbaya, ni sasa na maembe ya aina mbili, maembe mabovu yaliyooza na maembe salama. Sasa vijana wa Qur'ani ni matunda salama, wako vizuri. Na labda tu kwa Kuwasaidia fikra sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii Qur'ani inawainua watu wengi, inawainua, haiwaangushi. Sasa wao na Mtume nani sahihi?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Waitwa nani?
Nadhir Shaaban.
Umeshiriki juzu ngapi?
20.
20. Nataka uniambie hisia zako baada ya kuambiwa sasa uelekea mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano haya makubwa ya kitaifa. Hisia zako wakati unaambiwa hivyo, ulijiandaje wewe?
Kwanza nilifurahi nilivyoambiwa, nimepata taarifa na mwalimu wangu kwamba kuna mashindano ya kitaifa makubwa ya Bi Aisha Surur Foundation, kwamba nafasi imetokea juzu 20. Nilishukuru nikafurahi, nikaambia insha Allah nitafanya juu chini, nitajitahidi niweze kupata nafasi. Insha Allah nimesoma na mmeona, insha Allah tunatarajia khairi kesho insha Allah matokeo.